Tuko katika mkutano mkuu wa kimataifa wa magonjwa ya moyo Cardiotan 2024. Huu ni mkutano wa pili kuweza kufanyika, na mkutano huu umeandaliwa vyema kabisa na JKCI ambao ndio wenyeji wa mkutano huu na kushirikisha wadau wa magonjwa ya moyo, madaktari, wataalamu mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali. Lakini hapa kwetu Tanzania mkutano huu umefanyika hapa Zanzibar. Na hapa nipo na daktari wa magonjwa ya moyo kwa upande wa watoto kutoka katika hospitali ya Bugando, Dr. Juliet. Yeye atatufahamisha ni kwa namna gani watoto wamekuwa wakiathiriwa na magonjwa haya ya moyo, lakini je, wanasaidiaje tiba pamoja na mambo mengine mengi yanayohusiana na ugonjwa wa moyo. Karibu sana Dokta.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Juliet Kabirigi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Mwanza, Tanzania. Ninafurahi kupata nafasi hii kwa sababu kwa kweli tatizo la moyo kwa watoto ni kubwa zaidi ya tunavyofikiria. Na ndio maana tunashukuru sapoti ya serikali kwa sababu wanatoa ufadhili kuhakikisha wanatuwezesha kwa kutupa elimu na sapoti kubwa ili tuweze kuwafikia watoto wote wenye shida mbalimbali za moyo nchini na hata nje ya nchi. Matatizo ya moyo kwa watoto ni changamoto sana. Changamoto katika ugunduzi, changamoto katika matibabu, kwa sababu hivi vitu vinategemea sana utaalamu. Na tunajua bado tuko wachache na bado tuna safari kidogo. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hapa tulipo na tunajitahidi kuwatia moyo wengine ili tuzidi kutengeneza timu kubwa sana ili iweze kuwafikia watoto wote wenye matatizo ya moyo Tanzania. Changamoto iliyopo kwa matatizo ya moyo watoto wengi tunawapata tayari wamechelewa. Wanafika hospitali tayari wamepata tunaita kwa Kiingereza complication, yani madhara yatokanayo na shida mbalimbali za moyo. Na inawezekana ikawa ni ya kuzaliwa au inawezekana kuwa amepata tu kama ugonjwa, amepata tu kama shida nyingine ya magonjwa mbalimbali. Lakini kwa ukubwa wa matatizo ya moyo ya kuzaliwa ni mengi zaidi ambayo yanapelekea watoto wasikue vizuri, wapate shida za kubwa kila wakati, hasa matatizo ya njia ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo wengi waga wanatibiwa sehemu mbalimbali, especially kwenye zile hospitali za chini, kama watoto wenye matatizo ya pneumonia, wenye matatizo ya infection au wadudu kwenye mapafu. Kwa hiyo wanakuwa wanalazwa kila wakati, wanakuwa hawakui vizuri, wanapata matatizo ya kupumua, ni watoto ambao hawana furaha, ni watoto ambao hawana amani. Kwa hiyo sisi kama madaktari wa watoto wa moyo tuna jukumu la kuhakikisha tunawafikia ili kurudisha tabasamu lao.
Kwa mtazamaji wa Informative TV ambaye anatuangalia hivi sasa, Dr. Juliet angependa kufahamu ni dalili zipi ambazo kwa mzazi akaweza kuzigundua awali kwamba huyu mtoto ana matatizo ya moyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Dalili kubwa zinawapata watoto hawa ni kushindwa kupumua. Mara nyingi wanapata matatizo ya mara kwa mara ya kushindwa kupumua. Na pia kitu kingine ambacho mzazi anaweza akanoti au akakigundua ni kushindwa kula vizuri, hasa wakati wa kunyonya. Ananyonya, anapumzika, ananyonya, anapumzika, huku akiwa anatoka jasho kwa wingi. Kwa hiyo ni mtoto ambaye kwenye paji la uso utamuona anatoka jasho kwa wingi, anahangaika, hawezi kunyonya mfululizo kama wale watoto wengine. Lakini mbali na hapo, kutokana na shida za kupumua, kutokana na shida za kushindwa kula vizuri, wanakuwa hawaongezeki uzito. Wako katika hatari ya kupata utapiamlo kutokana na shida ya moyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamnyima mtoto nafasi yake ya kuishi vizuri kama watoto wengine. Na wakati mwingine anaweza akawa ana shida hizo za kulazwa kila wakati kulingana na matatizo ya mapafu, yani wadudu kwenye mapafu, kwa sababu hata kinga zake za mwili huwa zinashuka. Kwa sababu kinga za mwili pia inategemeana na ulaji wa mtoto na staili nzima ya maisha. Kwa hiyo kama hawezi kula vizuri, ni hakika kabisa hata kinga zake za mwili zinakuwa ziko chini.
Na mnawashauri nini sasa wazazi katika kuwasaidia hawa watoto wao mapema inapo tu mzazi atagundua ni vitu gani ambavyo anatakiwa avifanye?
Kabla hatujafika kwa wazazi, nafikiri ni jukumu letu sisi watoa huduma za afya wenye nafasi katika jamii kuhakikisha tunawaelimisha. Pengine inakuwa ngumu kwa mzazi kama hafahamu, lakini akifahamu inaweza ikamrahisishia. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi madaktari wa moyo wa watoto tukishikiana na madaktari wenzetu na timu nzima za huduma wa afya kuhakikisha tunatoa elimu ipasavyo Ili kuongeza ufahamu katika jamii kwa namna gani ya kugundua tatizo kama hili. Kuwa akiona ana mtoto anapata shida za kupumua kila wakati, anashindwa kula vizuri, anatoka jasho kwa wingi, anakuwa ongezeka, anakuwa na furaha, basi ajitahidi amuone daktari na afike kwenye sehemu ambazo hata mtoto wake anaweza akapata vipimo sahihi ili kugundua tatizo lake. Ni muhimu sana.
Mkutano kama huu unaleta faida gani katika kuendelea kuwasaidia Watanzania, lakini pia kuendelea kuisaidia Afrika kukomesha magonjwa haya ama kuondosha magonjwa haya ya moyo?
Mkutano kama huu ni muhimu sana sana, na ndio maana unaweza kuangalia watu wengi tumejitahidi kupata nafasi kwa sapoti ya hospitali zetu kuhakikisha tunafika mahali hapa, kwa sababu ni sehemu ambayo tunazidi kuongeza ufahamu, ni sehemu ambayo tunaongeza mahusiano, ni sehemu ambazo tunapata elimu zaidi, na ni sehemu ambazo tunaweza tukatoa uzoefu wetu kulingana na namna ambavyo tunawasaidia watu wenye shida mbalimbali za moyo. Ni platform nzuri sana, sio kwetu tu, lakini hata kwa wagonjwa wetu na taasisi zote tunazotokea. Kwa hiyo inaongeza hamasa, inaongeza uhamasishaji, inaongeza kwa sababu pia wakati mwingine kuna namna ambayo tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Umeona wamekuja watu kutoka nchi mbalimbali duniani, kwa hiyo wanatupa na wenyewe uzoefu wao. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri kwetu kufungua macho na kupata ujuzi zaidi, lakini pia kutengeneza mahusiano mema kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa Tanzania zaidi.
Mwisho kabisa, la mwisho kabisa ningependa kufahamu ni labda kuna idadi yoyote ya wagonjwa ambao wanatoka nje ya nchi, watoto wanaokuja kutibiwa hapa Tanzania?
Ndio, kuna wagonjwa mbalimbali wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa Tanzania. Kwa mfano kipindi nipo wakati wa training yangu fellowship program nilikuwa pale Muhimbili University, ambapo nilikuwa pia JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Tulikuwa tuna wagonjwa wengi wanatoka Burundi, tulikuwa tunawapokea, tunawaandaa na wanafanyia upasuaji. Nakumbuka kulikuwa na wagonjwa wanatoka Somalia, kulikuwa na wagonjwa wanatoka Kongo. Kwa hiyo ni nchi mbalimbali tunapokea, wanatoka Kenya. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea wagonjwa mbalimbali. Hii inaweza ikakupa picha halisi kuona Jakaya Kikwete Cardiac Institute namna gani wanatoa huduma bora hadi kuwavutia watu wengine. Na sisi kama zao lake tunajivunia sana, kwa sababu bado tunaendelea kujifunza kutoka kwao, bado wanatujengea uwezo. Kwa hiyo bado ni kitu kizuri sana kwa ajili ya watu wote wenye shida mbalimbali za moyo.
Asante, mimi nikushukuru sana Dr.
Nashukuru sana dada.
Mtazamaji wa Informative TV, bila shaka umeweza kumsikia Dr. Juliet, yeye ni daktari wa magonjwa mbalimbali ya moyo kutoka katika hospitali ya Bugando. Lakini umeweza kumsikia ni kwa namna gani mzazi unatakiwa kuwa makini sana katika kufuatilia mwenendo wa mtoto wako, ananyonyaje, lakini pia kuweza kufahamu afya yake ikoje, ili kama itakuwa ana matatizo ya moyo kuweza kugundua mapema na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Ni hayo ambayo tumeweza kukusanyia kwa siku hii ya leo.
Informative TV, we believe in knowledge.